Majina, goli 2, goli 3, unakumbukwa katika mechi kubwa kama hizi. Yaani aishi lazima ataandikwa historia yake kama atamaliza pale kwa clean sheet, alafu watu wamefunga goli 5 kule au zaidi. They can if they want. Kama wataki, kama wapambane, hatuwezi. Tutaishia 3-1, bado tutaishia tumejitahidi sana. Hatutaki kujitahidi, tunataka tufuzu. Watanzania wana Simba wanataka kufuzu, hawataki neno la kujitahidi lisiwe. Tusiliandae ile neno. Mechi imeisha 2-2, amejitahidi kwa, hatutaki kujitahidi. Simba sio timu ya kujitahidi. Simba ni timu ya kwenda kufuzu, lazima tufikie target. Support ya washabiki ni kubwa sana mitandaoni. Ukiisoma mitandao ya kijamii, kila mwana Simba ana hope kwa sababu wanaiamini timu yao, wanajua performance yao. Tuliwafunga Platinum 4-0, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Tuliwafunga Vita 4, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Utopolo pamoja na kushangilia kwao tushawapiga 4 hapa, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Ameshangilia kweli rafiki zangu. Na kuhangaika na yao unashangilia na wewe mwenzio anasoma university, wewe unahangaika darasa 7 hujafaulu mtihani, unalalamika kweli, unashangilia. Akili za kindezi hizi sijawahi kuona duniani kwamba unafurahia alofeli darasa 7, alofeli university, wewe form 4 umepata 0, tena mpaka Kiswahili umepata 0. Sheikh, hawa watu wetu ndio tuwazoee, ndio mashaki tulionayo nchi yetu. Sasa mimi niwaombe washabiki wetu kupitia nyinyi wanahabari, tumejiandaa kama uongozi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo Jumamosi. Lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yatadepend na miguu na vichwa vya kina Onyango pamoja na wao. Bila shaka yoyote watapokea maelekezo ya mwalimu wao, tutakwenda kushinda hii mechi. Chiko, hebu niwekee hiyo kitu. Bahati mbaya sina mic. Ni hivi, ama zao ama zao, ama zetu ama zao, ama zao ama zetu, ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao. Do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Do or die season 2 ni kufa au kupona. Lakini ama zetu ama zao pale hawatoki. Mioyo yetu, mimi sijawahi kulala kambini, labda ndio nimesafiri katika maisha yangu yote. Yaani sijawahi kulala kambini, sijui nikienda hii naenda kulala siku zote hizi. Na mke wangu nishamwambia. Nalala nao naamka nao, sijawahi kulala kambini. Nimemwambia manager nitafutieni chumba. Lazima tuwapush wachezaji. Hatuwezi kuwa, Simba ni kubwa sana. Naona kuna baadhi ya maandiko kwenye magazeti sijui hajalizimia, sijui kama kweli sijui. Lakini tujue kwamba hii hatuwezi kupoteza uhai wa mtu. Tuwezi unajua wamefanya research magazeti makubwa, majarida makubwa, Simba iliwekwa katika nafasi ya pili kama si ya tatu, timu ambayo inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa Afrika this season. Naenda kufungwa na Kaizer 4. Okay, tushasahau. Forget about it. Lakini lazima tuonyeshe how Simba is big. Hii return leg lazima tukapambane. Ama zetu ama zao haiwezi kwa ama zetu ama zao alafu 2-1. Ama zetu ama zao ni kisasi cha damu. Simba ikiku attack 10 minutes kwanza za kwanza, ikifanya pressing, Simba wale Chama, Miquissone, si Morrison, Bwalya, dakika 10 lazima wapate goli. Lazima, hakuna timu ya Afrika inayoweza kuiprotect Simba inapo attack 10 minutes seriously. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo akiamua unaweza 10 minutes ushapata goli moja wala ushafunguka. Mechi ishaisha. Tuombe Mungu tu. Maana mwisho wa siku lazima umtegemee Mungu. Tumepata nafasi 10,000 so far.
kama tulizopata mechi ya mwisho. Lakini TFF kwa kushirikiana na uongozi wa Simba wameomba CAF watuongezee nafasi. Inawezekana tutapewa 20,000 ama 30,000, ita depend, tutategemea majibu yatatoka siku kati ya kesho na leo na kesho kutwa. Lakini tumeomba ongezeko la nafasi kwa sababu watu, dunia ishaanza kufunguka. Yes, corona ipo na watu wanapambana na tunatakiwa na serikali yetu jilinde, lakini umeona baadhi ya mechi hata huko Europe zimeanza kufunguka, hata baadhi ya nchi Afrika zinapewa nafasi. Sasa tumeomba nafasi za ziada kutoka nafasi 10,000 tulizonazo sasa, na inshallah na bila shaka CAF watatukubalia ombi letu inshallah. Tunategemea hivyo, sababu sisi support kubwa tunategemea kutoka kwa washabiki, na washabiki watakaokuja pale tungeomba sana wavae jezi nyekundu na nyeupe. Najua baadhi ya watu washaanza kutafuta tafuta jezi za wapinzani wetu, hatuwezi kuwazuia waje uwanjani, lakini nawahusia wataondoka kwa fedheha kubwa. Simba hii usiweke, yani yoyote anayekuja pale kutuzomea lazima ajiandae kisaikolojia, baada ya dakika 90 ataondoka na fedheha kubwa, kama ambavyo mechi zote za Champions League walivyoondoka kwa fedheha kubwa. Wajiandae. Simba hii usiweke guarantee, hii sio timu ya mchezo mchezo. Kwa wakati mnajiandaa kununua hizo jezi, hatuwazuii, hiari ni yao, waacheni wafanye vibweka, ndipo walipo hivi sasa. Sisi tunacheza mashindano, wao kazi yao kuhangaika na wapinzani wetu. Waacheni wafanye, na mwakani tutawachukua kwa sababu tutashinda ubingwa tena, kwa lazima tuwabebe na watu wengine, na wao tutawabeba, tutaweka katika ile kapu, tutakwenda nao. Kwa wajiandae wakati huu, wanapojiandaa kuvaa jezi hizo, wakija nazo mpirani hatazuiwa mtu. Simba ni wastaarabu, wao wasingekubali, na wote mnajua ambacho wangekifanya. Hata nyie baadhi ya waandishi wenye vielement vya Yanga Yanga mnajua wenzenu wangefanyaje. Mshabiki wa Simba aende na jezi ya, mngejua. Lakini sisi sasa hatapigwa mtu. Na washabiki wa Simba msiwabughudhi, waacheni, hiari ni yao, lakini wataondoka kwa fedheha. Sisi tunachoomba hizo nafasi zitakazopatikana mpaka sasa hivi 10,000, jezi nyekundu na nyeupe zitawale pale. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa RC mtarajiwa, anatarajiwa kuapishwa nadhani leo sijui ama kesho, wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu mwana Simba mwenzetu, ndugu yetu Amos Gabriel Makalla, ndiye tunamkaribisha. Mwenye mkoa wake wa Dar es Salaam lazima akaribishwe kwenye matukio makubwa, mechi kubwa. Jiji la Makalla, anakuja mtu ambaye sisi tuliofanya naye kazi, nimefanya naye kazi CCM, na amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Kusema ukweli, Dar es Salaam imepata mkuu wa mkoa. Si kwamba wengine hawafanyi vizuri, wote. Kaka yetu aliondoka Abubakar alikuwa maskini ya Mungu, very humble guy, anachapa kazi kimya kimya, na wengine waliokuwepo nyuma wote wamefanya mazuri, lakini huyu kwa sasa Dar es Salaam ilihitaji mkuu wa mkoa wa aina hii. Tunamshukuru Mama Samia kutuletea kaka yetu Amos Makalla. Analijua jiji hili vizuri vizuri, ni mtoto wa mjini. Unajua Dar es Salaam kuna kuipatia na wewe mtoto wa mjini. Kulia anapita, kushoto anapita, anajua kila kitu. Anawajua nyie wote hapa. Na mipango yenu wote ipo. Kwa hiyo tunakukaribisha kaka yetu Makalla uwe mgeni rasmi. Inshallah tushamwandikia na amesha confirm, na tutarajia ataapishwa kwa salama na wakuu wa mikoa wengine. Tunawatakia kila la kheri. Inshallah mzee Makalla, kakaangu Makalla, tukutane Jumamosi. Utuongozee maelfu ya wanasimba na Watanzania kuhanikiza 5-0 kwenda juu. Viingilio 40,000 VIPA, 25,000 VIP B na C, 5,000 mzunguko. Tiketi zinaanza kuuzwa lini Sheikh?
Leo online ziko tayari.
Leo online ziko tayari, na kupitia akaunti zetu tutaanza kutangaza vituo vitakavyouzwa tickets. Tutakuwa na tickets za Platinums ambazo Chiku aelezee Platinums utaratibu wake.
Safari hii Platinum itauzwa 150,000. Kutakuwa kuna escort kutokea hapa Serena Hotel mpaka uwanja wa Taifa, na kutakuwa kuna t-shirt maalum kwa ajili ya robo finali. Kwa hiyo wale wapenzi wa Simba wanaokata tiketi za Platinum Wajue kabisa kutakuwa kuna t-shirt maalum nyekundu kwa ajili ya Platinum na zenye slogan yetu, na vile vile itakuwa imeandikwa quarter final Simba versus Kaizer Chiefs.
Na zenye slogan yetu.
Na vile vile kutakuwa kuna kifurushi kwa ajili ya Platinum pamoja na viburudisho mbalimbali.
Haya, Platinums 150,000 unapata t-shirt ya Champions League maalum Simba versus Kaizer Chiefs yenye slogan yetu, ama zetu ama zao, au ama zao ama zetu, ama zetu ama zao.
Ama zetu ama zao.
Taandikwa pale vizuri kabisa kutupa ile spirit. Na wana Simba, tengenezeni banners. Tengenezeni banners. Na tunajua jamaa mpaka sasa hivi hawajasema wanafika lini. Lakini unajua Simba ina masikio mapana. Huwezi kuja Tanzania tusijue. Sisi tushajua wanakuja lini, watafikia wapi, kila kitu. Yaani sisi tunajua. Yaani wewe huwezi. Hawajaandika email mpaka sasa, lakini sisi tushajua watakula wapi, wanafikia wapi, wanakuja wangapi. Sisi tunajua. Huwezi kuwa unacheza quarter finals ya Champions League usijue mpinzani wako anakujaje. Na tunajua kuna watu wameandaa nini wapinzani wetu kwa ajili ya kuwapokea na maandalizi, tushajua. Tuambie wanachokifanya wao, sisi tunakijua mara 10. Na tunamjua nani wanamtumia katika viongozi wao kufanya mambo hayo. Hawatutishi. Kwa sababu wao wenyewe hawatuwezi, wataweza kumsaidia mwingine. Wao wenyewe hawatuwezi. Wameanza kuongoza ligi miezi milioni. Baadaye wako wapi, sisi tuko wapi? Sasa kama nyinyi si mtuwezi, mnaweza kumsaidia mwingine. Nao wanakubali kusaidiwa na wao wanakuwa akili zote moja. Kwa sababu mngeuliza kwa nini mnakuwaje? Nani anaongoza ligi? Wao. Sasa nyinyi mnatusaidiaje? Kama wao muwezi,